Vyanzo mbalimbali nchini Nigeria ikiwemo Sports 247 vimeripoti ya kwamba Simba ipo kwenye harakati za kushusha mshambuliaji wa Kwara United ya nchini Nigeria, Wasiu Jimoh. Nyota huyo mwenye umri wa miaka 26 ameziingiza vitani Zesco United ya nchini Zambia, Simba pamoja na Maritzburg ya nchini Afrika Kusini. Kama ilivyo ada, 255Futball tunakusogezea habari zote za muhimu kuhusiana na nyota huyu, historia yake juu ya maisha yake ya soka, historia ambayo itakupa picha nzima kuhusu uwezo wa nyota huyu na utaweza kujua kama ni chaguo sahihi kwa Simba au la. Hivyo basi ningeomba kwanza usubscribe kama bado hujafanya hivyo, kisha uniandikie maoni yako juu ya kile nitakachokuelezea hapa kupitia video hii fupi ambayo haitachukua kabisa MB zako. Wasiu Jimoh kwa sasa ana umri wa miaka 26, umri mdogo unaomfanya kuwa mchezaji wa kumtumainia kwa muda mrefu. Wasiu alihitimu mafunzo ya soka mnamo mwaka 2015 katika kituo cha Kwara Football Academy cha nchini Nigeria na kujiunga na Shooting Stars msimu wa 2015-16 ukiwa ndio msimu wake wa kwanza kucheza ligi ya Nigeria ijulikanayo kama NPFL. Pia alikuwa miongoni mwa nyota waliounda kikosi cha Nigeria chenye umri chini ya miaka 20 kilichoshiriki michuano ya AFCON mwaka 2015. Michuano hiyo ilifanyika nchini Senegal na Nigeria kutoa ubingwa wa michuano hiyo. Akiwa na Shooting Stars, Wasiu alikuwa na kiwango bora akiwa mchezaji wa kwanza kufunga hat-trick msimu wa 2015-16 licha ya kuwa ni msimu wake wa kwanza kwenye ligi, ila haikumpa changamoto kuonyesha uwezo wake. Alidumu kwa msimu mmoja pekee na kujiunga na FC Ifeanyi Ubah mwaka 2016. Uhamisho wake kutoka Shooting Stars kwenda Ifeanyi Ubah ulikuwa wa kimafia, kwani nyota huyo alikuwa mbioni kujiunga na klabu ya Lobi Stars na tayari alishazungumza na viongozi wa juu wa klabu hiyo na kukubaliana kila kitu kuhusu maslahi, ila klabu ya Ifeanyi Ubah ilikuja kuingilia dili hilo na kumpandia dau nyota huyo na hatimaye kumnasa mnamo mwezi Juni mwaka 2016 na kujiunga na miamba hiyo iliyokuwa ikinolewa na kocha Mgana Yao Preko. Wasiu alikuwa na kiwango bora kwani aliisaidia klabu yake hiyo kumaliza nafasi ya pili kwenye ligi na kushiriki kwenye michuano ya kombe la shirikisho Afrika msimu wa 2017-18, na uwezo wake uliivutia klabu ya Rivers United ambayo ilikuwa na hali mbaya na kujiunga nayo msimu wa 2018-19. Nyota huyu alisajiliwa kwa lengo la kuisaidia Rivers kuepukana na kushuka daraja kwani walikuwa wanasota sana kwenye msimamo wa ligi. Nyota huyo hakuwaangusha sana kwani alifunga mabao 8 na kuisaidia klabu yake hiyo kumaliza nafasi ya 7 na kuonyesha uchu alionao katika kuhakikisha anafunga mabao. Alikuwa mchezaji aliyevunja mwiko wa ushindi dhidi ya Niger Tornadoes ambayo ilikuwa ikishinda michezo yake yote dhidi ya Rivers. Wasiu Jimoh ni miongoni mwa nyota wa mwanzoni walioenda kuibadilisha Rivers kutoka kuwa timu ya kushiriki ligi hadi timu ya kugombea makombe. Ilipotimu Novemba 24 mwaka 2019, nyota huyo alijiunga na Sunshine Stars akiwa ni usajili wa 7 kwa klabu hiyo baada ya Wahid Adebayo aliyotokea pia Rivers United, Silas Mwanko, Iche Ihuralem, Joshua Obaje, Suleiman Mohamed pamoja na Razak Adegbite. Wasiu alisajiliwa kwa matarajio makubwa na walitegemea makubwa kutoka kwa nyota huyo, lakini mlipuko wa gonjwa la corona mwaka 2020 ulipelekea ligi ya Nigeria kusimama na hivyo hakuweza kucheza soka la ushindani kwa muda wa miezi 8. Na ilipotimu mwezi wa 8 mwaka 2020, nyota huyo alijiunga na mabingwa wa Nigeria, klabu ya Plateau United kwa ajili ya msimu wa 2020-21. Na alikuwa kwenye kikosi kilichocheza na Simba kwenye hatua ya awali ya klabu bingwa Afrika mwaka 2020. Alidumu kwenye klabu hiyo kwa miaka miwili na baada ya mkataba wake kuisha alijiunga na Kwara United mnamo tarehe 15 Agosti mwaka huu 2022. Na mpaka sasa ameshaweka kambani mabao 8 ambapo matatu amefunga katika michuano ya kombe la shirikisho dhidi ya Douanes Niamey. Alifunga mabao mawili katika mchezo wao wa nyumbani na kuhakikishia Kwara ushindi wa mabao 3-0, huku bao moja akifunga Paul Alo Samson. Na dhidi ya RS Berkane ya Morocco alifunga bao kali dakika ya 81 katika ushindi wa mabao 3-1, huku mabao mengine yakifungwa na Malomo Taufik bwana mdogo wa miaka 19 na Barnabas Daniel. Ila hawakuweza kusonga hatua inayofuata kwani walifungwa kwa mabao 2-0 nchini Morocco na kutolewa kwa faida ya bao la ugenini. Katika mchezo huo kulikuwa na wachezaji 6 waliohitimu katika kituo cha Kwara Football Academy alichohitimu Wasiu Jimoh. Wengine ni mlinda lango Adewale Adeyinka, Kabiru Balogun, Ahmed Taufik, Ayodeji Bamidele pamoja na Isa Gata.
Wasiu Jimoh ana ufanisi mkubwa wa kupiga mashuti hasa kwa kutumia mguu wake wa kulia. Pia ana kasi, kwani katika ukuaji wake wa soka amewahi kutumika maeneo mbalimbali uwanjani ikiwemo kiungo mshambuliaji wa pembeni hasa kulia, lakini pia mlinzi wa kulia. Hivyo ana kasi licha ya umbo lake kubwa la mwili wake. Miongoni mwa sifa anazosifika nazo nyota huyu basi ni pamoja na upambanaji. Ni mtu mwenye juhudi akiwa uwanjani. Pia ni mchezaji mwenye matumizi ya nguvu. Mwili wake mkubwa unamfanya kuwa na uwezo wa kuhimili mikiki mikiki ya walinzi. Miongoni mwa vitu vya kuzingatia kwa nyota huyu basi ni pamoja na historia yake. Ana miaka 8 tangu alipoanza rasmi maisha yake ya soka na hajawahi kucheza soka nje ya taifa lake la Nigeria. Hivyo kama atasajiliwa na Simba, maana yake ni kwamba itakuwa ni kwa mara ya kwanza kucheza soka nje ya taifa lake. Wasiu ana uwezo wa kucheza kama mshambuliaji wa kati, pia anaweza kutokea pembeni kulia au hata kushoto, lakini pia kiungo mshambuliaji wa kati. Na ubora wake wa mwisho ni pamoja na kuruka mipira ya vichwa. Licha ya mwili wake mkubwa na uzito wake wa kilo 85, ila ana uwezo mkubwa wa kuruka vichwa na kufunga mabao kwa aina hiyo ya mipira. Madhaifu ya Wasiu Jimoh kiufundi. Nyota huyu ana mwili unaokua kwa kasi, yani Wasiu ana mwili wa kunenepa. Watafiti wa chuo kikuu cha soka cha Wolverhampton walitoa tafiti kuwa wachezaji wenye aina hiyo ya miili huishiwa nguvu haraka na maumbo ya miili yao huwafanya wawahi kuzeeka na vipaji vyao kupotea. Hivyo kwa malengo ya muda mrefu, Wasiu anaweza asiwe mchezaji sahihi kwa Simba licha ya umri wake wa miaka 26. Pia kutocheza nje ya taifa lake kunaweza kumfanya kuchelewa au kushindwa kabisa kuendana na soka la Tanzania au kucheza chini ya kiwango na hivyo kupelekea kushindwa kuwa na msaada kwenye timu licha ya kipaji chake. Mfano ni Peter Banda pamoja na Tape Edinho wanaingia kwenye kundi hilo. Na la mwisho kuhusu Wasiu ni kwamba sio nyota wa viwango vya juu kabisa, bali ni mchezaji mwenye uwezo wa wastani. Hawezi kukupa mabao 15 na zaidi kwa msimu wa ligi, hivyo anakosa sifa ya kuwa mshambuliaji tegemeo wa klabu ya Simba. Hivyo kama atasajiliwa na Simba, tegemea lolote kutoka kwa huyu mwamba kwenye swala la kiwango chake. Lakini usajili ni kamari, unaweza kulipa au usilipe. Unaweza kuniachia maoni yako juu ya nyota huyu na nilichokielezea. Pia kama bado hujasubscribe, ningeomba ufanye hivyo ili usipitwe na video zetu zijazo. Asante, asante.